Watu wa kutengeneza maneno yenu kabla wakati haujafika.
Be people who amend your ways before the time comes.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nalisema nawe siku za kufanikiwa kwako,
He says, I spoke to you during the days of your prosperity, but you did not want.
lakini wewe hukutaka. Muwe watu wa kutengeneza maneno yenu siku za kufanikiwa.
Be people who amend your issues during the days of your prosperity.
Na uwezo huo uko kwa Bwana Yesu.
And that ability is in the Lord Jesus.
Yeye anaweza kukupa uwezo huo.
He can give you that ability.
Mimi alinipa, natengeneza mpaka kesho.
He gave it to me. I'm amending to death.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Usije ukawa kama yule mwanamke amefumaniwa ndio anajua mlango wa kanisa uko wapi, Yesu yuko wapi.
Don't be like that woman who was caught in the act who was now knowing where Jesus is.
Mungu hafurahii na kuteseka kwa mwanadamu.
God never rejoices when man is afflicted.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri atafutaye Mungu siku za kufanikiwa kwake.
Blessed is the one who seeks God during the days of their prosperity.
Wapenzi wako wataendelea kudumu na njia zako zitaendelea kufanikiwa na amani yako itaendelea kudumu.
Your lovers, they'll continue enduring, and your ways will go on being prosperous, and your peace will be enduring.
Haleluya. Na baraka zako zitaendelea kudumu.
Hallelujah. And your blessings will be forever.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Unatupenda yeye Mungu wetu, kutupa kila wakati maonyo, mafundisho. Jalia ndugu hawa ufahamu. Ufahamu Bwana wajalie. Umeona wanakutii si siku za kufanikiwa. Shetani amewapa ukaidi kutembea ndani ya kanisa huku wanakaidi neno lako. Lakini shetani ametia moyo mgumu usiokiri mbele zako manyonge yao, njia zao, maana wapenzi wao bado wako. Wasiwe watu hawa wa kutafuta milango, wa kutafuta wewe siku za mabaya, maana wewe hupendezwi na mwanadamu kuteseka. Wawe wale watio Mungu wewe siku za kufanikiwa kwao, baraka ziko, uzima uko. Wewe unapendezwa na mwanadamu atubue dhambi, atafutaye utakaso, maana hupendezwi na mwanadamu kuteseka kwa sababu ya dhambi. Sante Bwana kutenda, umjalie kila mmoja aliye hapa, aliye nje, kuwa yule atie wewe Mungu siku za kufanikiwa kwake. Asingoje mabaya yamekuja, maana hakuna ajuaye saa wala wakati. Sante Baba, nakushukuru kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, uliye hapa, uliye nje, je, unapohubiriwa, unaposikia la Mungu, nimekwambia la Mungu ni mizani.
My dear brethren, who is loved by the Lord Jesus, who is here in live streaming, when you are preached to, when you hear the word of God, I have told the word of God is a weighing scale.
Mawe yamelemea wapi?
This, whatever side the stones are lying.
Ndio twaja.
So that's why we come.
Ukiona wewe umwepesi huko kunainuka kwako, kwa Mungu ndio kunainama.
When you see you are lighter on your side, and in the side of God it's going down, it means you have deficiencies.
Ni kwamba una mapungufu, tengeneza mapungufu yako.
Amend your deficiencies, your hatred, the murmurings you've got, the despise, not loving others.
Chuki, manunguniko unayo, dharau, kutopenda wengine, ni dhambi hizo zitakuzuia kuingia kwa mema.
Those are all sins that hinders you to get to good.
Mwambie Bwana, nijalie nisiwe kama yule mwanamke anayetafuta Yesu wakati wa mabaya.
Tell the Lord, enable me not to be that woman who was seeking Jesus in the time of evil.
Unijalie roho itiyo wewe Mungu siku za kufanikiwa kwangu.
Enable me a spirit that obeys you during the days of my prosperity.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Bwana Mungu wa kuokoa. Unatupenda Baba Mungu wa mwanzilishi, kwa maonyo na mafundisho unayotupa. Tajiri wa namna gani huu Baba uliompa missionary mtumishi wako ufunuo wa mafundisho haya. Baba, nakusihi ujalie watu wako, utujalie kuwa wale watio wewe Mungu siku za kufanikiwa kwetu, tusiwe wale wa kungoja mawe. Upendezi na mwanadamu kuteseka. Mungu Baba, mwanadamu augue ndio umwambie tubu dhambi. Ana afya, wewe unazungumza naye. Anakufanikiwa, wewe unazungumza naye. Mabaya hayajaja, wewe unazungumza naye. Wajalie kutii sauti yako siku za kufanikiwa kwao, walio hapa, walio nje. Baba, wajalie kutii. Samehe laana ya kutotii, laana ya kutofundishika tangu kwa wazazi wao. Baba, uwaponye laana hiyo.
Wajalie kutii sauti yako siku za kufanikiwa kwao Baba. Maana wewe Baba Mungu upendezi na mwanadamu kuteseka, upendezi na mwanadamu kuteseka, upendezi na mwanadamu kuteseka. Upepo ulishe wapenzi wake, upendezi na mwanadamu pili ya wewe, maana upepo umelisha wapenzi wake. Amani hakuna, dhiki imekuja, ndio anakutafuta. Ukawasamehe Baba ukaidi huo, ukaidi wa laana tangu kwa wazazi wao. Hawakukubali maonyo na mafundisho. Wasijue wazazi walikuwa wanawaonya ili wasipatwe na mabaya. Ndio leo mhubiri anahubiri, lakini wanapewa ukaidi na shetani, maana walikaidi maonyo ya wazazi. Wasijue ni Roho wako anawatakia mema. Asante Bwana kutenda, kutimiza. Samehe, ponya kila mmoja Bwana. Ninakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi, wajalie kutii siku za kufanikiwa kwao Bwana. Dhambi imemlemea ajitokeze, maana ulisema muji wenye mashauri mengi utaimarika. Muji wenye mashauri mengi utaimarika. Mbona angoje wapenzi wameondolewa ndio anatafuta Mungu? Wewe hupendezwi na mwanadamu kuteseka. Asante Mungu wa mwanzilishi. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana. Uwezo wa kukutii siku za kufanikiwa ushushe juu ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje, kote anayesikiliza. Umjalie uwezo huo wa kukutii wewe Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu siku za kufanikiwa kwake, ni katika ndoa, ni katika kazi, ni mwana na wazazi wake. Maana ulituitia utakatifu ambao bila huo hatuwezi kukuona Bwana. Asante kutenda. Asante Bwana kwa uwezo huo. Asante Bwana Yesu kwa uwezo huo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.